Karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Herbal Clinic. Anaitwa Dr. Jimmy, na leo tutaongelea changamoto ya maumivu ya kiuno. Wengi wamekuwa na changamoto ya maumivu ya kiuno, na unakuta yale maumivu yanatoka kiunoni, yanapanda, yanashuka hadi kwenye mguu wa kulia. Unapata maumivu, unakuta ganzi, unahisi kama unapigwa na shoti. Sasa wengi wamekuwa na changamoto hii na hawajui chanzo cha tatizo ni kipi. Sasa leo nitakusogezea chanzo cha tatizo kinachosababisha changamoto hiyo. Kwanza ni neva ya sciatica kukandamizwa. Neva ya sciatica ikishaweza kukandamizwa huwa inapelekea maumivu kutoka kiunoni mpaka kwenye kidole cha mguu. Lakini pia yale maumivu yakikandamiza diski, ndio maana unahisi kwamba inashuka mpaka mguuni, ndio maana unahisi pia unapigwa shoti, utahisi pia kwamba kuna ganzi na pengine utahisi kama vile kuna kuchomwa chomwa. Ukishaona dalili hiyo, basi jua kwamba neva ya sciatica tayari imeshakandamizwa. Kwa hiyo ndio maana unapata hayo maumivu ya kiunoni ambayo yanashuka mpaka kwenye mguu. Lakini pia pengine unapigwa shoti pale ukigeuka au ukilala vibaya. Ndio maana wengi wamekuwa wakituambia kwamba ninapolala ndio unapopata hayo maumivu. Ni kwa nini? Kwa sababu neva ya sciatica tayari imeshakandamizwa. Lakini namba mbili, huwa tunasema kuteleza kwa nyama za mgongo. Kuteleza kwa nyama ya mgongo huwa inasukuma neva upande wa kulia, ambayo maumivu haya utayapata upande huo huo wa kulia, na maumivu huwa yanaongezeka pale ukikaa kwa muda mrefu au kuinama kwa muda mrefu. Ndio maana mwingine anakuambia nikiinama napigwa shoti huku mkono wangu wa kulia napigwa shoti. Ni kwa nini? Ukiona hivyo basi jua kwamba nyama ya mgongo imeweza kuteleza moja kwa moja. Na kama hauna dalili hii, ndugu yangu, kila ukiinama unasikia kama kitu kama shoti, ukiinama shoti, ndugu yangu, au ukikaa kwa muda mrefu ukinuka unasikia kama shoti, basi jua kwamba diski ambayo tunasema ni diski za mgongo au nyama za mgongo zimeweza kuteleza. Lakini pia tunasema misuli ya kiuno kukaza, misuli ya kiuno kukaza ambayo mara hii inatokana nini? Inatokana na misuli inakandamiza neva moja kwa moja, ambayo maumivu hayo ya kiuno yanapelekea shoti mguuni, hasa kama umekaa sana au una uzito mkubwa au unafanya kazi ya kuinama kwa muda mrefu, ndio utasikia kwamba misuli ya mgongo hiyo inaanza kukaza na yenyewe inakuwa inasababisha kitu kama shoti. Ndio maana wengi anakuambia dokta, mbona kama anapigwa shoti mguuni, mbona kama anahisi kuchomwa chomwa, mbona kama anahisi ganzi. Ndugu yangu, kama una changamoto hiyo, jua kwamba misuli ya kiuno inakaza. Lakini pia kuna kifundo cha nyonga kubana mishipa. Kifundo cha nyonga kubana mishipa. Ikitokea kifundo cha nyonga hapa kuweza kubana mishipa yake moja kwa moja, basi huwa inapelekea upande wa kulia, huwa inapelekea maumivu ya nyonga hadi kwenye chini ya mguu. Ndio maana wengine utahisi yale maumivu yanashuka chini ya mguu. Lakini pia unapolala upande fulani pia unahisi shoti moja kwa moja. Ukilalia upande fulani unahisi shoti, ila mwingine unahisi uko vizuri, basi jua kifundo cha nyonga kubana mishipa kwenye huo upande ambao unapata tatizo. Lakini pia upungufu wa vitamini B12 na vitamini D huchangia ganzi, huchangia kushtuka usiku na maumivu ya mishipa. Ndio maana wengi utakuta nakwambia mimi usiku ndo napata shida, usiku ndo napata maumivu ya mishipa. Hii inatokana na nini? Au kutokana na upungufu wa vitamini B12 au na vitamini D moja kwa moja. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuhakikisha unaongeza hizo vitamini ndani ya mwili wako. Ndio maana ukitumia viungo med itakusaidia kuondokana na hizi changamoto zote, na hii inapatikana kwetu. Lakini pia maumivu ya mishipa au maambukizi kwenye mishipa ambayo tunasema neuropathy. Ukishakuwa na maambukizi kwenye mishipa huwa inatokea na wale wenye ugonjwa wenye changamoto ya kisukari na mtu mwenye maambukizi ya muda mrefu. Ndio maana mara nyingi ukiwa na changamoto ya kisukari huwa ni hatari zaidi, kwa sababu huwa mara zote hii inashusha kinga ya mwili, lakini pia unakuwa umeleta maambukizi kwenye ile mishipa. Stress na mikao mibaya ya mwili. Pengine umelala vibaya, umekaa vibaya, umesimama vibaya, lakini una msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni zaidi ya ugonjwa. Yaani msongo wa mawazo ni chanzo cha changamoto nyingi sana. Hizo ndo sababu ambazo zinapelekea maumivu ya kiuno, kuhisi mguu unashuka, lakini pia Kupata na dalili mojawapo ya kupigwa shoti, ambayo sasa dalili hizi, sababu hizo zinazikaambatana na dalili zifuatazo. Kwanza, unapoinuka au unapokaa muda mrefu ukifanya hali kuwa mbaya zaidi. Unapokaa au unapoinuka hali yako huwa inabadilika, inakuwa mbaya zaidi. Lakini pia unahisi maumivu yanaongezeka pale ukisogea au kubadilisha mkao. Wengi unaposogea au kubadilisha mkao wote huo unapelekea yale maumivu. Lakini pia unasikia shoti, unasikia ganzi na unasikia pia mwili kuchomwa chomwa. Ukihisi dalili hiyo moja kwa moja inasambatana na changamoto hiyo ya maumivu ya mishipa. Lakini pia maumivu yanashuka mpaka mguuni, unahisi maumivu yanashuka mpaka mguuni, mguu husika, basi jua kwamba ni changamoto ipo kwenye neuropathy moja kwa moja. Lakini pia nyingine ni maumivu ya kiuno upande mmoja. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya sababu na dalili ambazo zinapelekea maumivu ya mgongo kuhisi shoti ambayo wengi wamekuwa wakipitia. Kama bado unateseka na changamoto hii, basi wasiliana na sisi leo uweze kupata Viungo Med ambayo imekuwa ni tiba ambayo imesaidia watu wengi kuondokana na changamoto hii. Bahati nzuri huwa ni ya miezi miwili na kila mwezi huwa inagharimu 350,000. Kama bado unateseka na changamoto hiyo, basi wasiliana na Dr. Jimmy kuweza kupata suluhisho. Kama ni mara ya kwanza kufuatia chaneli yetu, basi usisahau kusubscribe na comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Kama unateseka na changamoto hiyo, tuambie hapo chini kwenye comment kwamba ninateseka. Karibu na Mungu akubariki.